Nafahamu uzito na umuhimu wa tamasha hili na shughuli mtakazozifanya kwa ajili ya kuboresha maisha ya wakazi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Nasema hivyo kwa sababu ninawapongeza nyinyi kwa maandalizi haya, lakini kwa upande wa pili sifarijiki sana na ushiriki wa viongozi na watendaji mbalimbali wa taasisi za serikali. Tunashindwa kuconnect the dots. Huwezi ukawa mbunifu, creativity, innovations, kama hauna afya ya kutosha. Tumeingia katika uchumi wa kati, lakini katika hatua za mwanzo bado tunataka tupande within katika grupu hiyo. Tumefanya jitihada kubwa, na miongoni mwa jitihada hizo ni kuhakikisha nchi yetu inakuwa nchi ya viwanda. Viwanda vinahitaji afya, vinahitaji uweze kuwa mbunifu. Serikali kwa upande wake imefanya jitihada nyingi, na jitihada hizi zinakuwa ni kama ni package, huwezi kuifanya moja peke yake. Mnafahamu dokta, mnasema mikakati ya lishe siku 1000 za mwanzo. Yote hii ni kuhakikisha kwamba tunaboresha uwezo wetu wa kufikiri afya zetu, lakini lazima tuendelee na swala la kufanya mazoezi. Hata kama umekuwa na siku 1000 nzuri, ufanye mazoezi, hauli vizuri, lazima utakuwa na changamoto ya afya. Sasa kubwa lingine ambalo ni kubwa zaidi, nchi yetu imefanya jitihada kubwa, Mheshimiwa Rais amefanya jitihada kubwa, ameongeza bajeti ya sekta ya afya, na tunaona hata kupeleka wagonjwa wetu wananchi nje imepungua. Maana yake gharama ambazo tunazitumia katika masuala ya afya, kama tunaweza tukaepuka tusifike upande wa tiba, inapunguza gharama za uendeshaji. Kuhakikisha kwamba tunazuia magonjwa yasiyoambukiza kwa upande wa serikali, taasisi za serikali, taasisi binafsi, ni mkakati tosha wa kupunguza gharama za uendeshaji, kwa sababu matibabu yanaongeza sana, yanachangia gharama za uendeshaji. Nadhani profesa ni hivyo. Kwa kama utaweza kupunguza gharama za matibabu, ukapunguza gharama za uendeshaji, ukaboresha afya za wananchi wako, ukaboresha afya za wafanyakazi wako, itakusaidia kuhakikisha kwamba unapunguza gharama za uendeshaji, unakuwa na wafanyakazi ambao wako ni wabunifu, wanakuwa hawaugui ovyo na wanakupunguzia, na vile vile inaleta urafiki. Hapa mnakaa kwa urafiki, mnafanya mazoezi pamoja. Serikali imefanya jitihada mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo kwamba tutenge siku ya kufanya mazoezi. Lakini aidha, kwa nafasi nilionayo sasa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nitoe agizo, na mara nyingi nimekuwa nikisema hii, nikitoa maagizo haya, tuhakikishe katika mipango miji katika nyaraka tuna maeneo mengi ya wananchi kufanya mazoezi. Tatizo ni usimamizi, maeneo yale yanavamiwa. Tuhakikishe maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya wananchi kufanya mazoezi, kwa ajili ya watoto kucheza, kwa kama ni maeneo wazi yasivamiwe. Lakini tusiishie hapo, twende mbele zaidi kwa kuweza kuendeleza maeneo hayo. Nawapongeza sana manispaa ya Kinondoni, wameanza kujenga uwanja wa manispaa, wana timu ya michezo, timu ya mpira. Kwa taasisi mbalimbali tutafute maeneo haya tuyatayarishe ili wananchi waweze kupata sehemu ya kufanya mazoezi. Lakini vile vile niwafahamishe tu kwamba serikali katika utaratibu wake unapojenga miundombinu mbalimbali, kwa mfano mabarabara haya, Tunaona kuna sehemu zimewekwa nzuri tu za watu kutembea. Sasa hivi tunajenga mito. Unaona Dar es Salaam tuna tatizo la mafuriko, kwa mfano kama mto Ng'ombe ule. Tunafanya, wataalamu wanasema river training, pamoja na kujenga zile kingo pembeni, tayarisha njia ambazo mwananchi anaweza kutoka mwanzo wa mto mpaka mwisho akitembea, au akapita na baskeli au akakimbia. Tunaweka hivyo kwa maana kwamba iwe ni sehemu ya mazoezi badala ya kuja kwa basi. Basi kwa kuna sidewalks zile unapita unatembea pembeni mpaka mjini, na ndio utaratibu tunaendelea nao. Serikali iko makini kuhakikisha kwamba inaweka miundombinu mbalimbali itakayosaidia watu kufanya mazoezi bila kupata hatari ya kupata ajali za kugongwa na magari au magari za kugongwa za mabarabarani. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee kufanya hivyo, tuhakikishe kwamba hata miundombinu inakuwa rafiki.